Changamoto fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yaani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Majukumu ni sehemu ya maisha. Kila mtu hufanya majukumu kwa ajili ya kupambana na maisha. Mpenzi msikilizaji, bila shaka majukumu nayo tunaweza kuyagawa kwa watu husika. Je, iwapo mtoto atapangiwa majukumu yasiyomhusu, atamudu vyema kuendelea na kufaulu ipasavyo katika masomo yake? Tafadhali sikiliza kwa makini igizo lifuatalo ili ufahamu zaidi. Karibu.
Sadiki mwanangu.
Naam baba.
Mwanangu, unajua kama ushakuwa mkubwa?
Najua baba.
Na kwa ilivyo tushakuwa wazee, unalazimika unisaidie baadhi ya majukumu.
Majukumu baba?
Ndiyo, ushakuwa mkubwa hivyo mwanangu, lazima tusaidiane majukumu.
Baba, mimi nakwenda skuli, nitafanya vipi majukumu hayo?
Najua mwanangu, lakini wewe asubuhi nenda zako skuli, ukirudi utakuja kule kazini, angalau unisaidie kidogo, na utakachokipata unakuja kula na mama yako na ndugu zako.
Baba, hayo majukumu kwangu makubwa mno. Mie sasa hivi hayanihusu baba.
Tena mpaka lini? Udongo upate ulimaji mwanangu. Haya kuhusu, hata kuhusu lini? Basi nakwambia hivi, nenda huko skuli, nazi mi tayari nishaweka na samaki wapo, lakini mkirudi hayo mabuku yako mtatia nazi na samaki mle. Mi nakwenda zangu. Oh.
Habari ya saizi?
Salama ndugu yangu.
Au changu au kiasi gani hapa?
Hebu tulia. Hapa harudi mtu leo.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa msama
Barabara manono kweli.
Hapa pana samaki wa kula mbunge. Konde ya juu. Semeni maneno yenu.
Yule yeye kwa yeye yu.
Njoo yeye haswa.
Au tasi kiasi gani hapa?
Haya, msikilize huyo halafu na mimi nikwambie yangu na.
Haya sema.
Au tasi kiasi gani?
Hawa kwa wewe hao walikuwa 12 lakini wewe kwa wewe 10.
Nimekuuliza tasi na hawa changu. Hawa tasi na changu kiasi gani?
Bwana wewe kwisi, bwana. Kama kwisi niambia nje mie.
Changu 10 kwa tunavyotambua hawa tasi shilingi 10,000 tunavyotambua na mimi na wewe. Nakufungia.
Mpunguzia kidogo bwana, mchukulie wewe changu bwana, mkate kate huo.
Haya, kwani wakati vipande vingapi?
Mkate vipande 6.
Hii, una wake wawili?
Yo sina kazi yako. Wewe uzao samaki tu kama kuna kuza.
Haya bwana, anjo tu asusi kwa sisi. Chakutendea sasa vino.
Haya.
Haya bwana.
Haya,
wafike ho.
Haya,
haya. Hebu gajipite mchochoroni huko.
Haya.
Ah, leo mambo alhamdulillah kupanda juu tu, mambo yashakuwa mambo.
Bwana Akili anamtaka mwanaye Sadiki amsaidie majukumu ya familia. Msikilizaji, tujiulize, Sadiki atayamudu majukumu yake ya masomo pamoja na majukumu ya familia? Endelea kusikiliza igizo hili ili uone matokeo ya hayo.
Baharini leo upepo huu kweupe hakondeki. Kondeni utasema uwanja wa shaba, hakutambulikani shauri. Hilo jua linavyotoka, Mungu anajua mwenyewe.
Hatari, hatari, hatari. Ah. Bikijua?
Naam.
Haya, kuna maarifa yote hapa.
Naona umetoka we tu hapa nyumbani.
Si ndo nimekwenda kuhangaika, lakini leo hakukamata.
Maana hiyo kuondoka yako basi usituachie chochote. Ulikusudia toto niwape nini?
Sikiliza Bikijua. Tushakuwa watu wazima. Ipo la maarifa kufanya sawa. Mbona tusipigishane kelele tukatia na pressure?
Mimi nakuuliza tu eti.
Mimi nimemwachia maelekezo Sadiki. Kwani hakukwambia hapa?
Ayo maagizo umempa Sadiki. Kwani yeye ndo anashughulika na mapishi humu ndani?
Bikijua udongo upate ulimaji, hawa watoto tuwafundishe sasa.
Lakini wana muda wao maalumu.
Mimi nilipofika kama yeye huyu tayari hivyo natengeza chejio na mambo mengine.
Sadiki. Enzi hizo eti babake Sadiki, enzi hizo ndo leo.
Haya, sema unachokusudia kusema.
Mie ninachokwambia, Sadiki kwa sasa ni mwanafunzi. Na hivyo umenambia, oh, salamu nimempa yeye, salamu nimempa yeye. Mimi nilifikiri umempa pesa, kumbe salamu za mdomo tu.
Ah, niache mimi niende bwana.
Ah, nenda.
Mama, shikamoo.
Marahaba, usharudi?
Nisharudi mama.
Haya, pita mwanangu.
Chakula changu kiko wapi?
Mwanangu, jikoni kalala paka leo. Hao ndugu zako hapo unapowaona wamecheza, wamelia mpaka wamelala.
Ah, mama, baba ananishangaza sana.
Kanaambia kakupa salamu.
Ah, salamu gani mama?
Ehe.
Kaniambia eti nisaidie majukumu ya familia humu ndani.
Hapo ulipo?
Eti mama.
Ah, asilikubali.
Mie nilishe humu ndani kweli mama, wakati mie mwanafunzi?
Yana kazi gani hata ukalishe we humu ndani?
Ah.
Kwani we hajui majukumu yako kwa sasa?
Mama, hili mimi siwezi hata kidogo. Sababu mimi nasoma.
Na mie silikubali. Jukumu lako Sadiki ni kwenda skuli.
Basi hamna kitu chingine. Siwezi mama mie kufanya majukumu hayo.
Ah, mie hilo silikubali. Nakwambiaje? Hilo silikubali. Mwanangu, nakwambia babako ndo kaja hapa, katoka, tumepigishana makelele, hakuniachia chochote. Sasa chukua hivi vijisenti vyangu. Mwanangu, hii ndo hakiba yangu yote nilonayo. Katafute mikate. Tutakuja kuinjika maji ya moto, utakuja kunywa na wenzio.
Sawa mama. Lakini mama,
Nini mwanangu?
Mama, hali hii itakuwaje? Mimi niende skuli, mimi nilishe familia. Bora mama, mimi nikakae na mwalimu nikamwambie anisaidie, kwa sababu hii baba anataka kunipa mzigo mkubwa huu wa kushughulikia familia mama.
Mwanangu, huo mzigo mkubwa kweli kwa weye. Sasa basi itakuwa vizuri kazungumze naye mwalimu wako.
Bora nende kwa mwalimu mama. Pengine mwalimu anaweza kanipa msaada wowote au ushauri wowote.
Basi sawa. Na hujaikawa, umenisikia mwanangu Sadiki?
Naam.
Huja ukawa ulimi wa mwalimu wako ukawasudi kwa yule bwana.
Sawa mama, bora niende.
Pengine Kiswahili chao kitakuja kuendana hao.
Sawa mama.
Basi baba utakuja kwenda.
Haya mama.
KEMEC yapongezwa na Wizara ya Elimu. Vipindi vyao vinatoa mafunzo kwa wanafunzi wa rika zote.
Mwalimu, shikamoo.
Marhaba, hujambo Sadiki?
Sijambo mwalimu.
Eti habari?
Alhamdulillah. Mwalimu.
Naam Sadiki.
Wiki sasa nataka nikwambie kitu.
He, kitu gani mwanangu? Mbona unanishtua roho?
Mwalimu.
Naam.
Baba kanikabidhi majukumu ya familia. Kwamba mimi nilishe ndugu zangu, nilishe mama yangu. Nitaweza wapi mimi mwalimu wakati mimi bado mwanafunzi?
Afana alek. Iyo wewe Sadiki? Wewe si ndio bado ni mwanafunzi?
Ndiyo mwalimu.
Hivi baba yako ana familia nyingine?
Anaye, ehe.
Hata kama. Lakini majukumu hayo hayakuhusu wewe. Naona amekuzidi kimo. Wewe sasa hivi ni mwanafunzi. Inasikitisha sana mwanangu, pole sana. Na mie hili silifumbii macho, nitakuja kuzungumza na baba yako. Au unaogopa?
Mwalimu.
Naam.
Mie hilo ndo nilojia hasa.
Basi mwanangu, kwa hili usiwe na wasiwasi. Wewe nenda, tuko pamoja. Mimi nitamfuata baba yako, nitazungumza naye.
Haya sawa mwalimu.
Haya, karibu Sadiki, eh?
Asante mwalimu.
Haya, asante, asante. Haya. Hodi, hodi, hodi.
Karibu, nakuja.
Haya, asante.
Naam, Mwalimu Juma.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali zaidi?
Safi, kwema.
Karibu.
Habari za hapa?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Mzee mwenzangu, naona jua kali safari hii.
Ah, hayo mambo ya Mungu tumwachie mwenyewe ndugu yangu. Naam, leta lilokuleta. Naam.
Haya, asante.
Baba Sadiki, mie nimekuja kwa Naam.
Hebu Mwalimu Juma, tukae kwanza, tukae kwanza.
Haya, asante, asante.
Tuzungumze kwa utuo hapa. Naam.
Asante. Unajua nilizungumza na Sadiki kuhusiana na maendeleo yake ya pale skuli, lakini akaniambia kwamba sasa hivi amepewa majukumu ya kuisimamia familia yake.
Na ehe. Kabisa.
Wakati unajua fika kwamba Sadiki bado ni mwanafunzi.
Mwalimu Juma, hili ndio lilokujia kumbe?
Naam. Kabisa.
Umetumwa au? Kwa sababu hii ni familia yangu. Naona sasa unaniingia maungoni. Na kwa hili watoto lazima tuwaanzishe mapema. Udongo upate ulimaji ati bwana. Kesha zaliwa, kesha lelewa, alafu wabakie tu. Kusoma hakuishi. Cha kufanya sasa ni lazima nimfundishe majukumu. Mimi sio kumdekeza mtoto ati bwana. Kama umetumwa bwana, mrudishie salamu alokutuma.
Hapana mzee Akili. Huyu bado ni mtoto na anastahiki kupewa nafasi ya kusoma na kutopewa majukumu ambayo kwa sasa hayamhusu. Kufanya hivyo ni kosa mzee Akili.
Nimekusikiliza kwa makini sana. Sikiliza Mwalimu Juma. Huyu Sadiki labda nikuachie wewe ukaendelee naye huko kumsomesha. Kwa sababu mimi nafsi yangu siwezi kukaa na toto zigo. Nkae na mtoto mwenye faida na mie. Anangoja anitumikie lini kaburini?
Mzee Akili, mie ujumbe wangu nimeshaufikisha kwako na huo ndio wasia wangu, na mimi naondoka. Asante, kwa heri.
Asante bwana. Huo ndo mtizamo wako, lakini mimi siwezi kukaa na mtoto mzigo kabisa.
Haya, asante bwana. Haya, asante.
Mwalimu Juma. Mwalimu Juma.
Naam Sadiki, nilikuwa nishakusahau.
Haya, niambie vipi huko?
Kwa kweli baba yako mtihani. Lakini wewe nenda, tutazungumza baadaye.
Unanivunja moyo mwalimu lakini.
Nenda, tutazungumza baadaye. Wewe nenda kwanza.
Haya, sawa. Mama.
Na mwanangu. Vipi?
Mama.
Haya.
Maana hayo niliyoyapata kwa mwalimu wala sijafikiria kama baba angeweza kusema huko hayo mambo.
Haya, kasemaje kwani?
Maana baba akashikilia vile vile.
Ah, haya mwanangu, lakini nikwambie, mie huo msimamo alionao si ukubali. Si ukubali, si ukubali kwa sababu hayo mwanangu siyo majukumu yako kwa sasa. Majukumu yako madogo madogo mbona unanisaidia?
Sasa mama, nitafanyaje? Na wewe mgonjwa.
Kweli mwanangu.
Acha tu basi mie mama, asubuhi niende skuli, nikirudi nitafanya hizo pirika nyingine.
Ah, sawa baba, ndo mambo.
Bikijua?
Labeka.
Hamkubaki chochote humo?
Ulikileta kwani au?
Ehe, kwani hakuna kusaidiana?
Mama.
Taki kelele zako.
Mama, mimi natoka basi nenda kuhangaika hangaika kwa nje kidogo.
Oh. Mwanangu nenda usikawie, urudi uende zako skuli.
Sawa mama.
Haya.
Mambo si hayo.
Mambo gani?
Kisha kuwa kidume hicho ndio hivi ndio anavyoanzishwa. Ah, kila siku namdekeza tu. Acha na mimi nitoke basi.
Mwalimu Juma, shikamoo. Mwalimu, nafukuzia kwenye majukumu yangu mengine ili niwahi kwenda skuli.
Haya mwanangu, lakini jitahidi usiache kwenda skuli.
Sawa mwalimu. Hofi tabani. Choka nafsi wallahi.
Mwanangu, naona leo umechelewa kurudi.
Mama, leo mambo hayakuwa mazuri.
Ah, basi mwanangu, lakini hena una saa zimekwenda. Vipi skuli ndo utawahi tena?
Mama, leo skuli nitakuwa siwahi hasa. Unajua siku hizi mimi nachoka, maana hata nikifika kwa skuli nitakuwa nasinzia tu.
Ah, kweli mwanangu, pole. Mwanangu, unachoka sana kwa sababu majukumu yamechanganyika hayo. Wewe kwa sasa jukumu lako ni kusoma tu, sio kupewa majukumu ya familia.
Kweli mama, kweli mama.
Ah, basi nenda kale mwanangu ukapumzike.
Haya mama. Mama, nakwenda kwa Mwalimu Juma mara moja kuzungumza naye kitu.
Naam. Kwema mwanangu.
Safi sana.
Haya, nenda baba.
Haya, asante. Mwalimu Juma, shikamoo.
Marahaba, hujambo Sadiki?
Sijambo mwalimu.
Asante. Vipi, naona leo sijakuona skuli.
Mwalimu, mimi nishasalimu amri.
He, kwa nini?
Ah, mwalimu, hivyo ninavyochoka naona bora nishike kimoja kimoja nkiache.
Ah, Sadiki we, sasa unataka kuharibu.
Sio hivyo mwalimu, akili yangu haiwezi kushika majukumu ya skuli na majukumu ya familia.
Sadiki, ukiniambia hivyo mwanangu unaniumiza, kwa sababu majukumu ya familia ni ya wazazi wako.
Ndio yashakuwa majukumu yangu sasa. Ila mwalimu, kuna kitu nataka nikwambie, lakini nakuomba usinikatalie.
He, Kwema lakini.
Kwema sana mwalimu.
Niambie kwanza nijue.
Sasa mwalimu, nimepata safari ya kwenda ughaibuni ili nipate kumtunza mama.
Ah, Sadiki, mie hilo sikuungi mkono. Maana ndio nataka kuacha skuli kabisa.
Mwalimu, naomba uniruhusu na uniombee dua.
Hilo kwangu gumu. Mama yako ushamwambia?
Ndo kwanza nakwambia wewe hapa. Maana nikitoka hapa ndo naenda kumwambia na yeye.
Haya, Sadiki, hiyo nauli utaipata wapi?
Mwalimu, nilipokuwa nikifanya zile pirika pirika zangu, nilikuwa nikijichanga changa mwenyewe.
Nenda kwanza, nitakujibu baadaye.
Haya, sawa mwalimu.
Haya, karibu Sadiki.
Haya, asante.
Haya.
Mama, Nimepanga safari mimi na rafiki yangu.
Labeka. Safari gani mwanangu?
Ah, mama, safari ya kwenda ughaibuni hiyo mama.
Iya we Sadiki.
Ehe, mie mama.
Haya mwanangu, nkuulize, ughaibuni utaendea nini mwanangu?
Mama.
Hali zetu ndo hizi unazotuona. Afya yangu mwanangu mgogoro. Unataka uniache mkono Sadiki?
Mama, nikifanikiwa kwenda huko ndo nitapata kuja kuitunza familia yangu mimi.
Kama hivyo haya mwanangu.
We mama, we mimi niombee dua tu nifanikiwe niondoke.
Haya mwanangu.
Sasa mama.
Naam.
Hebu kamata hizi senti 2-3 hizi.
Asante mwanangu.
Zitakusaidia kwa siku 2-3, lakini sasa mama nachokwambia, usije ukaja ukamwambia baba nakwenda wapi.
Mie?
Ehe.
Simwambii.
Haya basi mama.
Haya mwanangu, ende salama.
Haya, asante mama.
Sadiki. Sadiki. Mbona kimya? Mama Sadiki, Bikijua?
Labeka.
Ehe, habari ya saizi?
Umesahau nini?
Nimesahau nini kwani hapa si nyumbani kwangu mie?
Nashangaa.
We Sadiki uko wapi? Sadiki? Sadiki? Au ndo kata mahangaiko ni? Ah, jamani. Mimi ngoja nitoke kwanza, baadaye kidogo.
Salimie.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam nyuma. Vipi habari?
Safi kwema?
Naam.
Sasa baba Sadiki umemsababishia kijana wetu mpaka kaacha skuli.
Mie ndo naweza kufanya hilo? Kivipi?
Hujamwambia aache skuli. Lakini majukumu makubwa uliokuwa ukimpa ndio yaliyosababisha kuacha skuli. Wala hapa nchini hayupo hasa, hata aliko sijui.
Najuta mimi jamani. Wenzangu, msije mkafanya uzembe kama huu. Nalijutia hili.
Kila mtu ana majukumu yake na kila majukumu yana wakati wake na mhusika wake. Mpenzi msikilizaji, tuzingatie sana tunapotoa majukumu kwa vijana wetu kwa kujua wana umri gani na wanafanya nini, ili tuweze kutoa majukumu sahihi kwa vijana wetu bila ya kuathiri mwenendo mzima wa masomo yao. Kwa heri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako. Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa.